Jina langu naitwa Dr. Agnes Kijazi, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Tunapenda kutoa mwelekeo wa kimbunga Kenneth ambapo kiko katika bahari ya Hindi na athari zake kwa maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini hususan maeneo yaliyoko kusini mwa nchi yetu. Kimbunga hiki Kenneth, kama ambavyo tumekwisha kutoa taarifa zake, kinaendelea kusogea kuelekea katika maeneo ya nchi yetu, na mpaka kufikia leo asubuhi tayari kilikuwa kimefika karibu kabisa na pwani ya nchi yetu, lakini pia na pwani ya Msumbiji. Kama jinsi ambavyo tunaona katika ramani hii, kimbunga hiki tayari kimeshakuwa na jicho, tunaita jicho, kitaalamu tunasema kinakuwa na eye. Ina maana kwamba kimeshakuwa ni kimbunga ambacho kina nguvu kubwa zaidi. Na jinsi kinavyoendelea kusogea kuelekea katika maeneo ya pwani, kinaendelea kuongezeka nguvu. Eneo ambapo kipo kimbunga hiki kwa sasa hivi kipo katika maeneo ya visiwa vya Comoro, na mgandamizo wa hewa kwa sasa hivi ni katika kipimo cha tunaita kipimo cha hectopascal, ziko 934. Kwa hiyo zikifika 934 ina maana kwamba ni mgandamizo ule mdogo wa hewa ambao ni mdogo sana unaosababisha kuvuta upepo kutoka maeneo mbalimbali kuelekea katika maeneo ya kimbunga hicho, na inasababisha pia kuwa na upepo mkali sana ambao unaweza kuleta madhara. Kasi ya upepo kwa sasa hivi imeshafikia kilomita 130 kwa saa, lakini tunaona jinsi kimbunga hiki kinavyoendelea kuongezeka nguvu, kasi ya upepo inaendelea kuongezeka mpaka kufikia leo mchana kwenye saa 9 tunatarajia kwamba kasi inaweza ikawa imekwisha kufika kilomita 140 kwa saa, na tayari kimbunga kitakuwa kimesogea hadi kufikia latitude 11.9 kusini na 40.2 longitude mashariki, na kitakuwa umbali wa kilomita 177 kutoka pwani ya Mtwara. Ni matarajio yetu kwamba kimbunga hiki kitaendelea kusogea kuelekea katika maeneo ya pwani na hadi kufikia kesho tarehe 26 mwezi wa 4 2019 nyakati za asubuhi na zaidi sana alfajiri, kimbunga hiki kitakuwa kinatua katika nchi kavu na kitakuwa katika ardhi ya Msumbiji, ambapo kinatarajiwa kutua katika maeneo ya latitude 12.3 kusini na longitude 39.4 mashariki, na kitakuwa umbali wa kilomita 237 kutoka eneo la pwani ya Mtwara. Na kwa kawaida kimbunga kinapotua kinapunguza nguvu ya ule upepo. Tunatarajia kwamba upepo utapungua kutoka zile kilomita 140 kwa saa zitafikia kilomita 100 kwa saa wakati kitakuwa kimetua. Lakini upepo huu wa kilomita 100 kwa saa katika nchi kavu ni upepo ambao ni mkubwa, unaweza ukasababisha athari katika maeneo husika. Tumejaribu kukiangalia kimbunga hiki kwamba mzunguko wake ambao unaweza kuleta athari ni mzunguko wa kiasi gani. Tumeona kwamba ni kama kilomita 600. Kwa hiyo utaona kwamba kutoka katika eneo lile la Msumbiji ambao kimbunga kitakuwepo, ukichukua kilomita 600 ina maana kwamba ni kuingia ndani katika maeneo ya nchi yetu, inaweza kufika mpaka maeneo ya Lindi, baadhi ya maeneo ya Ruvuma pamoja na eneo lenyewe la Mtwara likiwa ndani. Kwa hiyo ni vizuri tuchukue tahadhari. Athari zinazoweza kutokea ni pamoja na mafuriko, uharibifu wa mali na makazi, kuezuliwa mapaa kutokana na upepo mkali, uharibifu wa mazao mashambani na miundombinu kutokana na mafuriko, na pia kutakuwa na kuongezeka kwa kina cha maji ya bahari ambayo kitaalamu tunaita storm surge. Ina maana kwamba upepo unapokuja unajaribu kuvuta maji ya bahari na kuyasogeza katika nchi kavu. Kwa hiyo hii inasababisha kuongezeka kwa kina. Ina maana kwamba sasa katika maeneo ambayo yako katika ukingo kabisa wa pwani ni maeneo ambayo ni hatarishi sana, kwa sababu kina kinapoongezeka maji ya bahari yanaingia katika nchi kavu na haya yanaweza kuleta athari. Lakini pia kuna kuathirika kwa shughuli za usafirishaji kwa njia ya anga, kwenye maji pamoja na nchi kavu. Tuendelee tu kutoa tahadhari kwamba katika kipindi hiki ambacho Mamlaka ya hali ya hewa inaendelea kufuatilia na kuangalia mwenendo wa kimbunga hiki. Ni vizuri wananchi wakaendelea kuwa katika maeneo salama kama jinsi ambavyo serikali imekwisha kuelekeza katika maeneo mbalimbali ambayo yametengwa, ambayo ni maeneo salama. Wakati huu tunaona kwamba katika maeneo ya Mtwara wananchi wanaweza wakaona kwamba kuna hali ya mvua ambazo ni mvua tu za kawaida, lakini tunataka kutoa tahadhari kwamba mvua ni za kawaida kwa sasa hivi, lakini hiki kimbunga kinaendelea kusogea. Kadiri kinavyosogea ndio ambavyo athari zake zitaweza kuonekana. Kwa hiyo ni vizuri kwamba wananchi wakaweza kuchukua tahadhari. Unaweza ukaona mwenyewe katika ramani hii jinsi ambavyo kimbunga hiki kinaendelea kusogea. Kinasogea kuelekea katika maeneo ya nchi yetu, lakini pia ni matarajio yetu kwamba kadiri siku zinavyokwenda hadi kufikia Jumatatu kitakuwa kimetoka tena katika nchi kavu na kuweza kuelekea katika maeneo ya bahari. Kwa hiyo unaona kuna siku za kutosha ambazo kimbunga hiki kitaendelea kuwa katika maeneo ya nchi kavu. Tuendelee kuchukua tahadhari ili kuokoa maisha ya watu pamoja na mali zao. Maelekezo yanayotolewa yote na serikali tuendelee kuyafuatilia na kuweza kuyachukulia katika umuhimu unaostahili. Sisi kama Mamlaka ya Hali ya Hewa tunatoa shukrani sana kwa Ofisi ya Waziri Mkuu, hasa kitengo cha maafa, kwa sababu tumekuwa tukishirikiana tukiwapa taarifa hizi, na taarifa hizo wamekuwa pia wakizifikisha kwa wananchi, hasa katika lile eneo ambalo ni la athari zinazotarajiwa na nini kifanyike. Kwa hiyo maelekezo haya yote ambayo yametolewa ni vizuri kwamba tukayachukulia katika umuhimu unaostahili. Nichukue nafasi hii tu kusema kwamba kimbunga hiki ni kama ni kimbunga cha kwanza ambacho kina ukubwa huu kuweza kufika katika maeneo ya nchi yetu. Tulikuwa na kimbunga mwaka 1952, lakini kimbunga hiki kiliweza kufika katika maeneo ya Lindi. Na utaona kwamba katika maeneo ya Lindi kwa wakati ule kulikuwa hakuna watu wengi, hakuna miundombinu mingi ambayo inaweza kuharibiwa kama ilivyo wakati huu. Wakati huu maendeleo ni makubwa katika pwani ya nchi yetu na wananchi pia wameongezeka. Kwa hiyo athari za kimbunga zinaweza zikawa ni kubwa. Ni vizuri tukachukua tahadhari na kuendelea kufuatilia taarifa ambazo Mamlaka ya Hali ya Hewa itaendelea kuzitoa. Sisi tunaendelea kuangalia kimbunga hiki, tuko kazini masaa 24, wakati wowote ule tutaendelea kueleza ni jinsi gani kimbunga hiki kinasogea na ni athari gani ambazo zinatarajiwa. Nashukuru sana, asanteni sana.